Zetu pale nyumbani tunawakaribisha. Mungu ni mwema na ni mweza yote. Naleta injili kwako ambayo leo tunagonga na kupigana na roho ambayo inasababisha mateso. Karibu sana. Matthew chapter 4 verse 23 to 25.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme
na kuhubiri habari njema ya ufalme.
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna
Twende pole pole. Na kuponya ugonjwa
na udhaifu wa kila namna katika watu.
na udhaifu wa kila aina katika watu. Sasa nataka nilete gospel ambao ni injili pure kabisa. Na uelewe injili basi itakupea nini, itakualisha maisha gani, na uelewe injili ni nini kwanza. Maana alikuwa anatembea katika vijiji na miji yao akiletewa wagonjwa wote. Unajua chenye na kuhubiria kitatendeka hapa leo, maana utaona mtu akipona leo. Akihubiri habari ya injili hiyo na ufalme na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina. Endelea.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote,
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote,
wakamletea wote waliokuwa wa maradhi hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso,
akamletea wale wote walikuwa. Asante Yesu. Tunaongea vibaya. Endelea tusikie. Asante Yesu. Hapo kwa mateso.
Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Roho ya mateso ni roho inasababishwa na mapepo na majini na wachawi. Nataka nifundishe sasa. Ukisikia habari za Yesu Kristo, vile alikuwa anatembea, basi aliletewa watu wenye kuudhiwa na watu ambao walikuwa wamekaliwa na magonjwa ya kila aina na mateso. Uelewe hapa anaongelea mateso na anaongelea magonjwa kando. So kuna wengine ambao walikuwa na mateso ambao si magonjwa, mateso ambao ni ya kufukuzwa, kukosa amani, kukosa chakula, mateso mbalimbali, na akaletewa na akawaponya wote. So naamini katika wokovu na katika maisha haya, na kama tuko na Yesu Kristo, lazima tutarithi kile kimeandikwa hapo. Lazima tutapokea na tutaishi kulingana na vile maandiko yameongea, si vile maandiko yaongei. Maana hii neno nilikuwa tunasoma hapa ya Wakorintho inasema huduma hii haitupatii tu riziki, riziki ambayo ni chakula na tunguo na basi inaisha. Bible inasema inatupatia kila kitu, inatupatia mambo yote ambayo tunahitaji. Unajua nishakuombea ukaokoka, nikakuombea Yesu Kristo ni Bwana, nikakuombea ukajua Yesu na ukajua Biblia na ukajua kwamba nitakaa hivi na hivi nipendeze Mungu na baadaye niende mbinguni. Lakini hapa duniani lazima ukae maisha ya kuheshimika, hata kama dunia itaisha uende, hata kama Yesu atakuja siku moja, lazima uishi maisha ukuwe na kazi, ukuwe na baraka, ukuwe na mali yako, uishi vizuri. Hata kama imeandikwa Biblia Yesu atakuja, lakini hatakuja apate kuwa maskini, hatakuja apate kuwa unahangaika, hatakuja apate kuwa fukara. Shangilia Bwana kwa makofi. Najua hapa hakuna ameni hapo. Yes. Oh, sema pastor anahubiri injili za pesa. Wewe kaa hapo utaki shauri yako. Kwa kama wale wengine wanaambiwa kufanya kazi ni dhambi. Ni kwa wanatoa dhukuma. Sema amen. Wale ambao waliudhiwa na magonjwa yote, yani hii ni lifestyle ya Jesus. Ya kwamba ingia katika maisha, ingia kwangu, ingia kwako, fukuza magonjwa ya cancer, diabetics, magonjwa ya kila aina, pepeta pepeta yote na mapepo na makunguni zote, na kutoka pale niondolee mateso in Jesus name. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo.
Bwana kuondolee mateso ambayo inakuinukia. Pepo ambao zinasababisha mateso na wachawi watatoroka kwa nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni Yesu amesema ya kwamba pepo alienda, magonjwa ilienda na roho ya mateso ikaondoka. Wewe ukiwa na madeni utapata usingizi. Wewe ukiwa na pesa utapata raha. Wewe ukiwa hauna kazi, utapata raha. Na huku unasema Yesu ni Bwana. Yaani leo unaondolewa roho ya aibu, roho ya mateso, uishi maisha ya kuheshimika. Kwanza nyie ndikwateka yu. Wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutagonga aki, nitagonga hizi maro aki nakwambia. Shosho yangu alikufanga na ufukara, babu yangu, baba yangu akamalizia na ufukara, na mimi nimalizie hivyo. Liwalo na liwe. Ah, hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Na niko na Yesu. Na si Yesu ati fake. Mi wangu si ule wa Watongareni. Wangu ni yule alikufanga na akafufuka. Mungu wangu si yule wa Kenya. Huyu wangu ni yule wa Ibrahimu. Ule wa tena. Zakati za Mungu wangu ni yule wa zamani. Yule wa Samueli. Mungu wangu ni ule wa zamani kabisa, si ule wa sasa hii. Kuna yule wa Mungu mwingine, ule wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unajua miungu ni mingi hapa. Wewe si wako ni mgani? Wewe ni yule wake mo ba te muziki. Na watu ambao waliudhiwa na wale ambao walikuwa, mimi nakuombea tu roho ambayo imeshikilia kazi yako hivi tu, yeah? Roho ambayo imeshikilia tu, yeah? Usipatange pesa leo itakatwa, itavunjika, itaenda, utatoka kwa ibada ukiwa na furaha. Nakwambia hiyo simu yako itakuwa anointed kama ya nani vile amesema. Kesho pigiwe simu, communication zitaanza kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia maswali utaulizwa tu kidogo na utaambiwa interview umeshapita. Maana roho ya mateso itakuwa imeachilia masomo ya mtu, itakuwa imeachilia document ya mtu, itakuwa imeachilia mtu ambaye amefungwa mahali asikusaidia. Nakwambia itakuwa imeachilia hiyo kampuni, hizo pepo zitapiga duru. Naona mwana wa Mungu akiapia kwa nyumba yako sasa. Naona mwana wa Mungu akiapia pale. Communication itafunguka leo. 24 hour miracle. Utaiona. Haki utaiona. Yule Mungu wangu anaponya. Mama alipona titi hapa likitoa damu. Hey. Kitheka, hautakaa na mateso ukiwa na Yesu. Wewe ujiulizangi utakaa maisha hii mpaka lini? Maisha ya aibu, maisha ambao uheshimiki. Mimi nyumbani wewe tumesikia habari zangu, tulikuwa mkwetu. Tumesikia huko. Kiteka. Tumesikia huko nyumbani. Singuziki. Wanajuanga nikiingia wameingia. Wanakujanga na natothonge, toko watu walele. Nikiingia kwa boma. Tumama tunatoka tule tuzeze. Nimeona mtoto wangu amekuja, nimekuja uniwekee kasukari. Naambia mama wewe chukua wagawie nusu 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 nusu. Wewe uende nyumbani. Usiwanyime. Roho ya mateso. Na umeona Bible vile imesema. So inamaanisha haya mateso ilisababishwa na hizi demons zimeandikwa hapo. Ni kweli ama si kweli? Maana waliletwa wenye kuudhiwa na hizi roho na wenye mateso. Hiyo mateso ni gani bwana Kinze? Hiyo mateso ni gani? Wewe nimekwambia saa hii toka zile area, Watu wanapendanga how tuko na watoto wao. Wewe ndio vile watu wamepaka magari huko. Enda huko, tembea huko jione. Utashikwa na wazimu urudi kwa nyumba. Depression itakushikia huko, urudi. Wale vile wanavijari vizuri huko, wanakaa tu vizuri. Wao kwamba usema Yesu tu, Yesu tu, lakini mateso inakuandama. Ukimaliza hii na si ati ni Mungu ako na shida, ni hizi roho lazima ziende. Kuna mateso ambayo ni mkono wa mwanadamu unachangia. Pepo haziwezi kuja kwa kama hazijatumwa na mtu. Lazima zipitie kwa mtu ndio zifike kwako. Tulitumwa na mtu fulani.
Unaekelewa mateso ya madeni, yani unadaiwa usiku na mchana, unafuliza, una kama hiyo roho sasa angalia Lydia. Hiyo ilikuwa ni ya mateso. Mbona after kuanoint hiyo simu, after kujipaka mafuta, kufika kazini, client wakaanza kukuja. Nini ilikuwa imefunga? Na nataka leo niingie katika anga yako ya kiroho, niangalie nini ambayo inafunga hiyo kazi, niangalie nini ambayo inafunga hiyo contract, niangalie nini ambayo inafunga hiyo connection. Ikishaondoka Sunday mtakuja hapa mkishuhudia ya kwamba Yesu alitenda maajabu. Yaani mtakuja hapa mkisema, "Ai, mimi si vile nilikuwa natarajia, ishatendeka." Njoo brother ushuhudie. Njoo. Njoo my brother, nimekuona. Kuja. Kuja huku mbele usijali. Huyu ni brother yake Titus. Njoo, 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 njoo. Karibu sana. Pole. Tutaweka ile ni za uwezi. Ha? Asante sana. Kutoka Machakos ndio? Umefika hapa. Hebu tuambie. Salimie tu na tuambie. Just ambia watu maisha ilikuwa vipi na sasa uko vipi?
Praise God. Mimi naitwa Gideon, ni brother yake Titus. Life haikuwa poa for the last around 2 years. Then juu kukaa ukigoja Mungu inakuanga ina take time. Kwa bahati mzuri time ya Mungu ikafika. Then nikiwa tu pale Machakos, nikiwa kwa shughuli zangu, nikaongea na my bro, kaniambia unajua nini? Najua we unakuanga close to me na sikuwezi kupeleka mahali pabaya, so fanya hivi, hebu kuja Nairobi, toroka ukuje tuonane kidogo. The moment nilikuja hapa, nilikuwa nasikia something somewhere wrong. Then akaniambia, si unajua my routine, hatuwezi saidiana before nikupeleke mahali kuna mtu wa Mungu. So tukakuja hapa, tukaomba na pastor, tukaongea 1 2 3, akaniombea. From that day up to now, nasikia I'm relieved.
Maisha ilikuwa ni unasikia kujiua, unasikia nini? Hallelujah.
Tangu niombee, at least napatanga usingizi. Then nikitembea tembea hivi naona at least una feel kwa mtu, unaona kaa ni mambo unaulizia mambo na kazi, unaona dalili za kufunguliwa zinatokea.
After kukuambia ile kazi uliambia ikafunguka. Uko job sasa.
Saa hii niko job.
Asante sana kutoka Machakos, akipigia Yesu makofi jameni. Wow. Nahum chapter 1 verse 9 to 12. Nahumu. Twende hapo haraka. 1:9. Asante Kristo. Asante Mwokozi. Wewe ni Ebeneza. Twende hapo sikia nasema nini?
Mnawaza nini? Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
2021 uliteseka, 2020 ukateseka, 2019 ukateseka, 2023 no way. Sema amen. Lazima mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka tena. Endelea.
Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyeshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Ehe. Ehe.
Ametoka mmoja kwako, anenaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu, habari njema kwa Yuda.
Hapa ni sawa. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Haya mambo mnaona hayatainuka tena. Shida ambayo umesafa nayo kutoka hapo umekuja nayo itakomeshwa. Yule ndugu mnaona ameshuhudia hapa, life ni vile amekata tu story.
Life haikuwa nzuri. Shetani anakuletea mwazo na lose hope, hakuna Mungu, wewe chukua dawa ukunywe. Kunusurika kifo. Watu wanakususpect wewe ni mwizi na wewe si mwizi. Unaonaje? Na hiyo yote ni shetani anakujanga na kubandika. Shetani ataona hiyo kazi unafanya, uko na maono ya kusaidia wazazi wako, uko na maono ya kufanya kitu fulani, basi atakuja abadilishe ile mshahara. Ukipata pesa katoto kanangojeka. Ukipata hii unapigiwa simu nyumbani. Ukifanya hii kitu ingine inatokea kule ujui inatoka wapi. Mateso mengine na mambo mengine ambayo mwanadamu anapitia ni roho za kuzimu ambazo zinachangia watu kupitia haya, ili watu wasiweze kufikia ile destiny yao. Maana upande mwingine yule wa Illuminati, wao pigana tukaenda tukaabudu atupee pesa, maana wana claim ya kwamba pesa ni zao. Wao wanataka Wakristo to give up na tufike mahali twende huko. Ndio naona hizi demons Yesu ametoa hapo hapo kitabu cha Matthew, ndio kwamba aliletewa wenye kuudhiwa na hizi roho, na ambapo hizi roho zilikuwa zimeachilia mateso ndani ya watu. Maana pia magonjwa ni mateso. Utakaa kukunywa dawa, ukipata pesa zote zinaingia tu hapo tu. Hayo ni mateso, ujue hivyo. Kulala unaota vibaya haupati usingizi ni mateso. Unadaiwa usiku na mchana, hayo ni mateso. Unaishi kwa madeni, unakula kwa madeni, ni mateso. Shughuli zingine zinatokeanga ambazo sijui za nyumbani, kumekuwa na makesi, makesi inatokea, inahitaji pesa, hiyo pia ni mateso. Ndio naona katika habari za Jesus na kutembea katika safari yake, alikuja akakutana na watu hao ambao walikuwa na mateso ya aina hiyo, na akawashughulikia na akawaponya. Na nataka nikuje leo na fire, nikuje na moto leo, nitasimama na nitapiga roho yote ambayo inakuletea mateso, roho yote ambayo inakuletea kilio, roho yote ambayo inakuletea uishi maisha ya kuhangaika, itapigwa na moto. Utaheshimika village kwenyu, utaheshimika kwa plot yenu, utaheshimika kwa kampuni yako, utaheshimika popote unaenda. Hata watoto wako watakuheshimu, maana wataona umebarikiwa. Ningekuwa ni mimi wewe, ningekuwa nimeshapiga makofi na naambia Yesu ni asante. Lakini hamupigangi. Kikataa kupiga makofi zinarudi huku kwangu. Pigia Yesu makofi jameni. Unajua sihubiri nikufurahishe, nahubiri kile nimetumwa. Nahubiri kile Mungu amenituma kwako. Sihubiri nikufurahishe. Nahubiri niweke message kwako. Nipande neno kwako, liende lizae matunda. Kweli ama si kweli? Niweke hiyo neno, ukitoka hapa happen. Nitatumia the same anointing yenye nilipea ule. Ni kwa anointing nayo leo. Yeye atakomesha na mateso atainuka. 31 verses 40 to 42. Hiyo ni kitabu cha Genesis. Asante Yesu. Hallelujah. Unaweza jiunganisha na dhabihu yako kwa madhabahu na mjiandae. Tutakuwa na ibada nzuri tu ya kupeana blessings. Mungu aliniambia nitawabariki. Mungu aliambia nitawajaza kila ambao wanataka. Genesis chapter 31 verse 40 to 42.
Hii ilikuwa hali yangu.
Hii ilikuwa hali yangu.
Mchana jua likanipata na baridi usiku.
Naongea na wale ambao mlijipata kwenye maboss wenye wanadhulumu. Naongea na wale ambao mlijipata kwa kazi ambazo yani ni za kudhulumiwa, ni kazi ambazo hupatiwi nafasi hata ya kuongea. Hii ilikuwa ni hali yangu. Yakobo anaongea kwa sababu ya Labani. Ha? Soma hapo.
Mchana jua likanipata
Mchana jua likanipata na baridi usiku.
na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu.
Usingizi ukanitoka machoni ukifanya kazi, lakini yule ambao unafanyia kazi haoni.
Yule ambaye unafanyia kazi na kupea mshahara kidogo. Yule ambaye unafanyia kazi na kutusi usiku na mchana. Yule ambaye unafanyia kazi ya kuoni kama wewe ni mtu. Hii ilikuwa ni hali ya Yakobo kutoka kwa mikono ya ngo yake Labani. Ilikuwa ni maisha ya kunyanyasa na ni maisha ambayo ilikuwa ni ya shida katika maisha ya kunyanyaswa. Yaani alipita mateso ambayo ni ya hali ya juu katika mikono ya Labani. Maana huyu jamaa wakati waliona mshahara akamkaushia mshahara. Hapa kuna message, nisikize vizuri jameni. Nimeongelelea maisha ya kuheshimika. Anataka niweke neno kwa ofisi yako, kwa kazi yako. Monday unaporipoti kwa hiyo kazi, haki na kuambia utakuwa rafiki na CEO, utakuwa rafiki na manager, utakuwa rafiki yani na wale wote wanasimamia kampuni. Maana hiyo roho na fefe ya God itakuwa imekubeba. Kuna neema utabeba leo. Hakuna mtu anasimama mbele yako kuongelesha matope, akuongelesha mambo ya matusi. Hata wale mweka biashara, client zako watakuheshimu tu. Wale ambao walikudharau mwezi fanya kazi, na kuambia atakupigia simu fanya kazi. Roho ya Yakobo itakuwa juu yako leo. Malaika wa Yakobo atakuwa hapa akikuongoza. Yes. Twende kabisa.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako.
Nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili.
Rudia hapo, nilikutumikia?
Nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili
Nilikutumikia 14 years kwa mama mbili zako wawili
na miaka 6 kwa wanyama wako,
na miaka 6 kwa wanyama wako.
nawe umebadili mshahara wangu mara 10.
Yaani akambadilishia mshahara mara 10. Kumbe wa aki usikiza. Uko hapa, yeah? Kuna mtu ulifanyia kazi na hakukulipa. Kabisa. Ona mzeendelea hapa jirani nakuja kumletea ndoto nyingine ya uchawi hapa. Anaona zambarau imejaa hiyo ndoto mzee nitaikemea leo ikuachilie. Hiyo si hizi ya hapa hii. Lazima niambie ilitoka wapi? Maana haikunifurahisha. Anaona zambarau imejaa vizuri na akienda kuvuna achukue, anapaa ni kuku zimeoza. Sasa hiyo si ya hapa hiyo. Huyu Yakobo alifanyia kazi Labani vizuri. Lakini Biblia inasema kwamba akambalishia mshahara. Mlienda mkaangalia mateso leo hata ukikataa imani mimi nitakubebea imani. Kama imani yako ni ndogo, nita make sure nimekubebea hiyo imani yako. Maana wengine huenda wako na imani nyingine duni. Miaka hii 20 nilikufanyia kazi, ukabadilisha mshahara wako. Kile umefanya hiyo kampuni miaka ngapi? Wale wanakuja hapa wanaongezanga mshahara, wanapewa gari, wao wanapatiwanga KKKE ndio wanaendesha. Watu wakiendesha KKDE, KD, una ile 2 KC, C, K, hata C K C, KE ndio wanaendeshanga huko. Sasa ni una control mikono mwili umakelomo. Hata huwezi ipindua. Wewe hapo umekaa miaka ngapi? Angalia safari yako. Na hiyo kazi umefanya hiyo kazi aje? Hiyo ndio ilikuwa ni hali ya Yakobo na Labani. Miaka hii twende hapo.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako.
Nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10.
Twende.
Kama Mungu wa baba yangu,
Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka angelikuwa pamoja nami,
Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka angalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikononi mitupu.
hakika ungenifukuza mikono mitupu. Yaani Yakobo alikuwa anapea bosi wake msomo. Anaambia kama Mungu angekuwa na mimi. Wao unaona hiyo miaka yote alimdanganya. Sasa walielewana vizuri, siku walikuwa wanalipana hiyo mabeberu. Yeye alielewana sasa nitakufanyia kazi nioe bibi yako ile mdogo.
Sasa wakapiga Kiswahili hapo miaka 7 akamfanyia kazi. Hiyo siku ya wedding hiyo siku akambadilishia bibi akampatia ile mkubwa. Yeah? Akarudi tena hapo akafanya kazi miaka ingine 7. Hiyo ni 14 years. Wewe unaona aje? Mara anafikiria kutoka ukiwa na mbwi. Akamfanyia ingine yote. Akapata hapo naye Labani akaona hapana, huwezi wachukua. Akamfuata Yona alimpea msomo. Nilipigwa na baridi. Kama vile unapigwa na baridi hapo ukienda kufanya kazi. Unapigwa na baridi hapo ukienda. Mimi sikwambii uache kazi. Mimi sikwambii ati nini, lakini kuna kitu nitakupea leo. Kuna power nitakupea leo. Ukifika pale, yani utaonekana kwamba wewe ndiye manager. Ushauri wote utakuwa unatoka kwako. Hawatapanga kitu bila kukuuliza. Hata kunakwambia hata kama huna gari, boss atakwambia kwamba nimepeana gari kupeleka kwa nyumba. Wakati wa mvua utapatiwa gari ya kupeleka kazini kwa jina la Yesu Kristo. Maana roho ya mateso itaenda leo. Kunyanyaswa tu. Lakini angalia mtu anakuja na mitishamba hapo, anaishika hivi tu. Wewe nitakupatia fire. Yeah. Kwanza ifike mahali mpaka CEO wanakuambia twende lunch. Wewe ukianza kufikiria mapenzi, shauri yako. Hiyo ndio shida yako sasa. Nabe kwa sasa ni kwa tele sati. Kwa tele kwa sasa ndio. Hiyo ndio shida sasa. Eh? Biblia ilisema nani aliwaroka yenyi wa Galatia. Sasa CEO akwambia twende lunch Sharon. Yambe kuambia kuna sati. Na akaenda ni mafuta inafanya kazi. Ni neema inafanya hiyo ndio. Ambia mwenzako usiwe na akili duni. Ni CEO tu amekupea. Maana ni ile mafuta nakupea. Wewe unaanza kwenda mbali. Pale ukulie hiyo neema. Ni nini? Ha? Unaona hata hiyo kazi ya Yakobo kwa mikono ya Labani. Bwana akaona malaika, na malaika alikujanga usiku akamwambia jihadhari na Yakobo, wala usimwambie neno baya. Usiku alikuja akamuonya. Kuna watu wataonyiwa leo usiku wa leo, waachane na wewe. Haki nakwambia kweli. Kuna watu watatembelewa na mwana wa Mungu hivi usiku, waambie wachana na huyu mtu, wachana na watoto wake, na upanga ndio huu nimeshika, usipoacha nitaachilia. Sasa wewe amua uko wapi? Yes. Malaika akamtokezea na power. Kwambia wewe Labani, wachana Yakobo, wala jihadhari na yeye sana, usimwambie neno mbaya, maana nimeona mateso ambayo amemtesa. Bwana alisikia mateso yangu nikiwa kule nyumbani nikichunga kondoo. Akashuka akasema nimesikia mateso, toka kwa hii kazi. Mimi nasikia siko kawaida. Nasikia mimi si mtu wa kawaida, sijui kwa nini. Nasikia sasa nimekuwa mtu. Sielewi inaenda wapi. Kuna siku akili zangu zilipotea, nikabaki kama nimekaa hivi. Na si kifafa nilikuwa nayo. Na nimerudia. Kuna watu watapewa warning kwa ndoto, waachane na wewe. Na itakuwa ni noma. Malaika atakuwa ameshika upanga hivi. Wachana na huyo mtu. Wachana na maisha yake. Wataondoka bila kuambiwa na mtu. Lakini mtu atapatia warning. Wachana na wewe upate pesa, wachana na hiyo nyumba ujenge, wachane na ndoa yako, wachane na kila kitu, wachane na watoto wako wasome, wachane na license yako iendeshe gari, wachane na wewe ujenge nyumba. Maana Bwana ameona mateso yako vile wamefanya. Mimi nikiwapia story yangu hapa mtainua mikono nyinyi. Hai? Mnaona kama nauanga nawafurahisha ndio mcheke.
Nakwanga ukweli, si uongo.